Nafasi ya neema kwenye kufanya mambo makubwa yenye mguso. Nafasi ya neema kwenye kufanya mambo makubwa yenye mguso. Na naomba nitoe tu utangulizi kwa dakika kama 5 kwa wale ambao wakuwepo ili tuweze kwenda pamoja. Amen. Mimi wanapenda ninachokiongea nisiashumu kwamba mtu anajua ninachokiongea au nilipotokea, lakini ni mwelekezi. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe sana. Nafasi ya neema kwenye kufanyeje? Kufanya mambo makubwa yenye mguso. Na haya mambo yenye mguso, jambo la kwanza yatakugusa wewe, lakini hayataishia kwako. Yatagusa na maelfu ya watu wanaokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yoyote kwenye Biblia unayeona amefanya mambo yaligusa mamia kwa maelfu ya watu ni mtu ambaye alipata kitu kinaitwa neema. Sema neema. Kwa sauti tena neema. Kwa sauti tena neema. Sasa neema sio jina. Japo kuna watu waliona pia akimuita mtoto wake Neema anaweza akalazimisha neema iingie kwenye maisha yake. Na Biblia inasema ni heri kuchagua jina jema. Lakini neema, nikasema neema ni nini? Nikasema neema ni roho. Neema ni roho. Nikasema ni aina fulani ya roho ya Mungu. Biblia inasema kwenye Zekaria 12 mstari wa 10 ya kwamba Mungu ataimiminia nyumba ya Yakobo na nyumba ya Yerusalemu roho ya neema na kuomba. Roho ya nini? Ya neema na kuomba. Kama unavyosikia Roho Mtakatifu. Kuna roho, kwa mfano, kuna roho inaitwa roho ya utakatifu. Kuna roho inaitwa roho ya nini? Ya utakatifu. Warumi sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4 anasema Yesu mwana wa Daudi ambaye alidhihirishwa kuwa mwana wa Mungu, jambo la kwanza, kwa jinsi ya roho ya utakatifu. Maana yake utakatifu sio kitu tu. Utakatifu ni roho. Kama unavyosikia mtu ana roho ya zinaa. Unasikia huyu ana roho ya ulevi. Huyu ana roho ya wizi. Huu wizi usio wa kawaida. Sasa ili utende pia mambo yasiyo ya kawaida, lazima uwe na backup ya roho. Kwa sababu huu mwili una limitation, huu mwili una mipaka. Kuna mambo ambayo mwili hauwezi kufanya. Ndio maana ikifika hapo mtu anakuwa anahitaji msaada kutoka rohoni. Kwa mfano, moja ya njia ambazo sisi watu wa Mungu tunazitumia kwa ajili ya kutafuta msaada nje ya mwili ni maombi. Ni maombi, kwa sababu tunatafuta ushirika na ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mambo yasiyoshindikana. Kwenye ulimwengu wa roho hakuna jambo linashindikana. Wakiamua ufe, kama hauko vizuri unakufa. Wakiamua usiolewe, kama hauko vizuri hilo jambo lao linatiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulimwengu wa roho ndo sehemu matokeo yanaamuliwa ili yatokee kwenye ulimwengu wa mwili. Unaona mtu yoyote ni mkuu kwenye ulimwengu wa mwili. Bishop Gwajima akasema hivi, hakuna kiongozi yoyote kama hana Yesu ana mganga wake. Kama hana Yesu ana nini? Ana mganga wake. Ni kweli kabisa. Turudi hata kwenye maandiko. Farao alikuwa na Yesu? Alikuwa hana. Ndio maana alikuwa na wachawi wake, alikuwa na wanajimu, alikuwa na watu wake wa kusoma nyota. Maana yake hakuna nafasi ya ukuu ambayo atapewa mtu asiyetambua au asiye na ufahamu kuhusu na ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unapoona mtu yoyote anakuwa na mguso, kuna kitu cha kiroho lazima kiwe kinamsaidia. Mojawapo ya hicho kitu ni neema. Neema inaitwa roho. Biblia inasema hivi, Waebrania sura ya 4 mstari wa 16. Aliyeandika kitabu cha Waebrania anasema hivi, basi na tukikaribie kiti cha nini? Cha neema. Kwa mfano, mimi nikisema hiki ni kiti cha baba yangu Askofu Dickson Kabigumila. Kwani baba ni hiki kiti? Eti baba ni hiki kiti. Lakini hiki kiti ni cha nani? Cha baba. Maana yake baba huwa ndo anakaa hapa. Kwa hiyo Biblia inaposema tukikaribia kiti cha neema, kwa tafsiri nyingine ya haraka ni kwamba neema ni kitu ambacho huwa kinakaa mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza ambalo namuomba Mungu akufanye kuwa kiti cha neema. Neema ikae kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Neema yoyote ambayo inafanya watu wawe na mguso na wafanye mambo makubwa ikae kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Sasa anasema na tukikaribia kiti cha neema, na mtu yoyote ambaye akikaribia, sio tu akikaa. Biblia haijasema tukikalie. Unajua kuna tofauti ya kukaa Na kuna tofauti ya kukikaribia. Hata hapa naweza nikawa nimekikaribia kwa sababu mwanzo nilikuwa kule. Hapa nimekikaribia. Lakini kama nilikuwa hapa nikasogea hapa, nimefanyeje? Sasa neema ina nguvu kiasi kwamba ukianza tu kuikaribia, tayari neema inakuja kwa maisha yako na rehema za Mungu zinakuja kwa maisha yako. Amesema na tukikaribie kiti cha neema. Yaani ukikaribia sio kukaa, ukianza tu kukaribia, neema inaanza kuja kwa maisha yako. Neema inaanza kufanya kazi kwenye maisha yako. Jana nilikuwa nasoma habari za Mariamu. Nikawa nasoma kitabu cha Luka sura ya kwanza. Nikawa naangalia Mariamu baada ya kuambiwa amepata neema na nini, akatoka akaenda kwa ndugu yake Elizabeth. Alipofika Mariamu, Biblia inasema akaanza kumshukuru Bwana. Nikawa napitia ile shukrani ya Mariamu. Nilikwambia usipokuwa mtu wa shukrani kwenye maisha huendi mahali. Unakumbuka asubuhi? Amua kuwa mtu wa shukrani. Mimi najifunza kuhusu shukrani kwa sababu nimegundua wakati mwingine prayer points zikawa nyingi kiasi kwamba hata Mungu akinijibu ni sawa, lakini nikiamua kuwa mtu wa shukrani kuna mambo Mungu atanifanyia tu, kwa sababu najua kijana wangu hata kama hajaomba nikimfanyia atakuja kuomba kwa njia ya kushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa naangalia Mariamu anavyomtukuza Bwana. Ukifuatilia yale matamko yake unaona kabisa Mariamu hakustahili ile neema aliyokuwa nayo. Hakustahili. Hakustahili kabisa. Naomba tusome. Tuanze mstari wa ngapi? Luka sura ya kwanza tuanzie mstari wa 46. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha nani? Bwana. Tusome wote kwa sauti. Moyo wangu wamwadhimisha Bwana. Kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjaka. Unyonge. Mariamu sifa ya kwanza na kitu cha kwanza anachokisema alikuwa ni nini? Mnyonge. Bikira alikuwa ni bikira. Na ukweli ni kwamba katika kile kipindi kumkuta mtu ni bikira alikuwa jambo kubwa. Ilikuwa ni kitu kidogo tu sana. Kumkuta mtu ni bikira kwenye kile kipindi ilikuwa ni jambo ambalo linawezekana kabisa. Na asilimia kubwa watu unaweza kukuta walikuwa katika hiyo hali. Na kulikuwa na utaratibu pia. Mtu alikuwa akioa akakuta mke wake alikuwa ni bikira, alikuwa anaweza karudi kwa wazazi na namna fulani ya kumtunza. Kwa sababu kwa mfano kama Yusufu angesema kwamba yeye angemwacha Mariamu, Mariamu angepigwa mawe, angeonekana ni mzinzi. Wazinzi walikuwa wanapigwa mawe. Nakumbuka kuna mwanamke mmoja kwenye kitabu cha Yohana sura 13 anachukuliwa anapelekwa kwa Yesu, amefumaniwa. Nadhani sura ya 8, sura ya 8. Yohana sura ya 8, amefumaniwa anapelekwa kwa Yesu, wanataka kumpiga mawe. Kwa hiyo kujitunza wakati huo alikuwa jambo gumu. Ndio maana Biblia inasema Filipo kwenye kitabu cha Matendo alikuwa na mabinti wanne. Hao mabinti walikuwa ni manabii na walikuwa ni mabikira. Sasa hivi ulimwengu wetu ndio na mambo mengi sasa. Tuachane na hilo jambo. Sasa Mariamu anasema moja ya sifa aliyokuwa nayo alikuwa ni nini? Ni mnyonge. Naomba mshangilie Mungu wakati baba yangu anaingia ndani. Hayo makofi sio ya mtumishi wa Mungu. Hebu ongeza tena kama unamshangilia mtumishi wa Mungu. Sasa ngoja nikufundishe ambavyo watu tunashangilia watumishi wa Mungu. Simama. Simama nikuelekeze. Simama nikuelekeze. Nyanyua mkono wa kulia juu, nyanyua mkono wa kushoto juu. Hebu piga makofi kama mtu anajua kupiga makofi sasa. Kama unaishangilia neema ya Mungu juu ya maisha yake, ongeza na vigelegele. Ongeza na vigelegele, ongeza na kelele kwa ajili ya Yesu. Amen. Amen. Sasa unaweza ukaketi. Naomba tuende kwa haraka sasa baba aseme na nyie. Amen. Tumemiss baba. Baba tumekumisi. Aya. Twende haraka haraka sasa. Luka sura ya kwanza ule mstari wa tulikuwa tunaendelea mstari wa 48. Utaona ile shukrani ya Mariamu au ile sifa ambayo Mariamu anaipeleka mbele za Mungu inaonyesha kabisa hakustahili. Ukienda mstari mwingine anasema na rehema zake za dumu, anasema kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu. Ukianza kuwa na neema utaanza kuona mambo makuu. Mwenye nguvu amenitendea nini? Ila haya makuu yametendeka kwa sababu ilitokea kuna alianza kwanza akaambiwa umepata neema. Aya. Anasema na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao, amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Ukijua ya kwamba wewe huwezi kwa nguvu zako, mwaka huu unahitaji neema. Neema tu inatosha kukufanya utembee kwenye ukanda wa maajabu. Neema inatosha kufanya uwe na mambo yatakayokuwa na mguso kwenye maisha ya maelfu ya watu kwa jina la Yesu. Aya, nikasema neema ni roho. Jambo lingine nikasema neema yote usiyojua hairuhusiwi kufanya kazi kwenye maisha yako. Tukasoma Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa pili. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa pili.
Pale anasema neema na izidi kwenu. Sasa na tafsiri kwa Kiingereza kutoka kwenye Biblia ya Kiingereza kuja kwenye Kiswahili, kwa kumjua Mungu na Kristo Yesu. Kuna vitu unavipokea kwa sababu umemjua Mungu kwa kiwango fulani. Neema yoyote ambayo umeipokea, hiyo neema inakuja kwa kumjua Mungu. Na neema inaweza ikawa inazidi kuongezeka kadri unavyozidi kumjua Mungu. Maana yake ufahamu wako kuhusu Mungu unavyozidi kuongezeka, na neema ya Mungu kwenye maisha yako inafanyeje? Inaongezeka. Kwa mfano, Biblia inasema kwenye Yohana 17 mstari wa 3 ya kwamba na uzima wa milele ndio huu, wakujue we Mungu wa kweli. Huo uzima wa milele umepatikana kwa neema ambayo imekuja kupitia Yesu Kristo. Maana nyingine ni kwamba na neema ni hii, wakujue we Mungu wa kweli. Kadri unavyozidi kumjua Mungu na unavyozidi kumjua Yesu, ndivyo neema inavyozidi kujifunua kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Uruhusi kumpokea Yesu na ukakosa neema. Mariamu alipompokea tu, alipokubali kumpokea Yesu, alipokea na neema. Hakumpokea Yesu peke yake. Halo. Bwana asifiwe sana. Aya, jambo lingine kuhusu neema kwa haraka haraka kwa wale ambao hawakuwepo. Nikasema neema sio thawabu bali ni zawadi. Neema sio thawabu bali ni zawadi. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema, lakini kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani ambayo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Sasa sikia, kipawa ni zawadi. Neema ni zawadi. Neema ni zawadi. Kwa sababu neema ni kama uwezesho fulani wa kiungu ambao hakuna namna ya kibinadamu unaweza ukafanya ukaupata. Naomba sasa tuangalie aina mbalimbali za neema ili niende kwa haraka sasa. Ndani ya dakika chache niwe nimemaliza. Aina mbalimbali za neema. Aina mbalimbali za neema nitakuelezea hapo hiyo neema ambayo nilikuwa nasema ni kipawa cha Mungu. Aina ya kwanza ya neema ni neema ya Mungu iokoayo. Sema kwa sauti, neema ya Mungu iokoayo. Neema ya Mungu iokoayo. Aina ya kwanza ya neema ni neema ya Mungu iokoayo. Kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 11 na wa 12. Tito sura ya 2 mstari wa 11 na wa 12. Biblia inasema maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote. Sema wanadamu wote. Neema ambayo Mungu ameiachilia inaweza kuokoa wanadamu wote, wazinzi wote, walevi wote. Ndio maana unapopata nafasi ya kumshuhudia mtu usijibane. Jana tumeenda mahali, nilikuwa na Pastor Ima. Tukafika mahali kuna traffic walikuwepo mahali. Kuna kitu nikawa nakinunua pale. Nikakinunua, nikamaliza, nikawanunulia. Walikuwepo watatu, nikawanunulia na wale matraffic. Wakafurahi sana. Pastor Ima akawaambia, karibuni sasa kanisani. Kesho ni Jumapili, tuje tupate nafasi ya kumwabudu Mungu kwa pamoja. Afande mmoja akauliza, nyie ni wa kanisa gani? Pastor Ima akasema sisi ni wa ABC. Afande akasema ABC na wafahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine akasema atakuja apate maombi, sijui kama alimaanisha, lakini hata yule mama kuonyesha anatufahamu serious na anatufuatilia. Sasa wewe usiogope kushuhudia watu. Usiogope kushuhudia watu. Hii neema Mungu alishaifunua kwa ajili ya watu wote. Waraka wa kwanza Timotheo sura ya 2 mstari wa 4. Tena ukianza mstari wa 3 anasema nataka dua, sala na maombi vifanyike kwa ajili ya watu wote. Na pale ameelekeza kwa ajili ya wafalme, watu wenye mamlaka, watu fulani wenye vyeo. Maana yake Mungu anawataka wote. Mungu anawataka wote. Kwenye Ufunuo anasema hii neema siku hiyo ile ya mwisho, hii neema kazi itakuwa imeshafanya mpaka wakati huo, itakuwa imeokoa watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, watu wa kila kabila. Hakikisha kwenye watu wa kila kabila na ndugu zako hapo. Hakikisha kwenye watu wa kila taifa na majirani zako hapo. Usikubali kuingia kwenye hii neema peke yako. Mtu mmoja akasema funua neema yako na marafiki zangu wakujue. Ule unaweza ukawa sio wimbo tu. Neema kweli ishafunuliwa, lakini kuna namna anaonyesha ana kiu na ana shauku ya kutamani kuona watu wa nyumbani kwake wameokolewa, wamefikiwa na hii neema. Neema iokoayo, jambo la kwanza, imepatikana kwa njia gani? Imepatikana kwa njia ya Mungu kumtoa mwanaye wa pekee anaitwa Yesu Kristo. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 14, anasema naye neno akafanyika mwili. Huyu neno anayeongelewa ni Yesu Kristo. Naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Maana yake huyu alikuwa mwandishi alikuwa anaandika, alikuwepo wakati huo. Akakaa kwetu ni Yesu sasa. Naye Yesu Alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Alafu Biblia inasema utukufu kama wa mwana pekee. Jambo la kwanza, amejaa neema na kweli. Mojawapo ya neema iliyokuwa imekaa ndani ya Yesu ni neema ya wokovu. Ndio maana Simeoni alipomwona Yesu tu akiwa mtoto akasema, macho yangu yameuona wokovu wa Bwana. Maana yake Yesu ndio wokovu ambao tunauongelea. Unaposikia neema iokoayo, ni mtu anayeokoa anaitwa Yesu Kristo. Biblia inasema sheria na torati vilikuja kwa mkono wa Musa, Yohana 1:17, bali neema na kweli zimekuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Mojawapo ya neema ambayo Yesu alileta duniani ni neema ya wokovu. Zipo neema nyingi Yesu alileta, sio ya wokovu tu. Ukiijua hii moja utaendelea kuteseka kwenye uchumi. Ukiijua hii moja, kuna maeneo mengine shetani ataendelea kutesa. Kitabu cha Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 10. Anasema na tuwe mawakili wa neema mbalimbali za Mungu. Maana yake neema za Mungu ziko mbalimbali. Ukiijua moja, shetani atakuonea. Utaendelea kuishi kwenye ukanda wa utakatifu wakati huo una struggle na magonjwa. Halo? Aya. Hiyo ni aina ya kwanza ya neema. Na hii neema nimeshasema imekuja kwa ajili ya kuokoa watu wa aina zote. Nirudie tena andiko lingine, Waefeso sura ya 2 mstari wa 8. Anasema tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani ambayo haitokani na nafsi zetu ila ni kipawa cha Mungu. Petro, hii neema ndio ilianza kukutana na Paulo ikambadilisha kutoka kuwa Sauli. Unajua kutoka kuwa Sauli mpaka uwe Paulo ni mchakato, na huo mchakato unahitaji aina fulani ya neema. Hii neema ilikujaje kwenye maisha ya Sauli ikambadilisha kutoka kuwa Sauli kwenda Paulo? Hii neema ilimtokea siku moja akiwa njiani kwenye harakati za kwenda kuwaua wanafunzi wa Yesu. Ikamtokea ikamwambia, mimi ndiyo Yesu naye niusi. Baada ya hapo akaelekezwa kwa Anania. Anania akamuongoza sala ya toba. Paulo akaingia mahali akajichimbia kwa miaka 3. Akatoka hapo akaenda akaonana na Kefa. Akatoka hapo akaenda akaonana na Yakobo, nikwambia Jumapili iliyopita. Akamaliza hapo, baadaye ndo anaanza huduma. Neema, wewe maombi yako tu hayatoshi kumbadilisha mwenye dhambi. Yale maneno yako unamweleza mwenye dhambi, Yesu anakuja, utaenda motoni. Hayo maneno hayatoshi kumbadilisha mwenye dhambi. Ndio maana Biblia inasema maneno yenu na yajae, maneno yenu na yajae neema. Biblia inasema nawaweka katika mikono ya Mungu na katika neno la neema yake. Neno lenye neema ya Mungu ndio linaweza kumbadilisha mwenye dhambi. Sio maneno yako. Sio malalamiko utakao kumwambia sasa utalewa hadi lini. Anaweza akajisikia vibaya ndani, kweli kabisa akajisikia vibaya, akajisikia kuacha, lakini nguvu ya kuacha hana. Kwa sababu moja ya kazi hii neema iokoayo, moja ya kazi yake ni kuwafundisha watu kukataa ubaya. Sio wewe unayemfundisha mtu, ni hii neema. Hii neema ikishaingia ndani ya mtu inaanza kumfundisha. Ukiona mlokole ameanguka kwenye dhambi, ni ameondoka kwenye darasa la neema. Siku hiyo hakuingia kipindi, aliruka kipindi au aliacha kwenda. Neema ina tabia ya kufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Aya, twende neema nyingine. Haraka haraka. Haraka haraka. Neema nyingine ni neema inayotuokoa na mabaya. Neema inayotuokoa na mabaya. Neema inayotuokoa na mabaya. Neema inayotuokoa na mabaya. Na mwaka huu neema naiona ikifanya kazi kwenye maisha yako. Hakuna mabaya yanaruhusiwa kukupata wewe wala familia yako katika jina la Yesu. Hii neema inayookoa watu na mabaya ndio neema ya kwanza kudhihirika kwenye neno. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6, pale ndo tunaanza kuona neno neema. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 8. Biblia inasema Mungu alipofika mahali moyo wake ukawa umechafuka, amegairi, amekwazwa na wanadamu, wameumiza moyo wake kwa sababu ya mienendo na tabia. Biblia inasema katika huo uharibifu wote kuna mtu alipata neema. Utapata neema katika uharibifu wa aina yote kwa jina la Yesu. Nasema tena, utapata neema kwenye uharibifu wote kwa jina la Yesu. Wakati biashara za wengine zinakufa, biashara yako itapata neema iokoayo watu na mabaya. Biashara yako itapata neema iokoayo watu na hasara. Afya yako itapata neema iokoayo watu na magonjwa. Hauruhusiwi kufa kwa jina la Yesu. Pokea neema iokoayo watu na mabaya kwa jina la Yesu. Hii neema ilipoingia kwenye maisha ya Nuhu, hii neema, jambo la kwanza nimeshakwambia, neema ni mwalimu. Neema huwa inafundisha. Wakati mwingine neema ya kukuokoa na mabaya Inaweza isitokee kwamba, kwa sababu unaweza kuwa upo kwenye gari hilo hilo ambalo linatakiwa kupata ajali, kwa sababu hii neema ilikuja kwa Nuhu kwenye dunia ile ile ambayo inatakiwa kupigwa na nini? Na maji. Lakini ikamfundisha Nuhu wakati mabaya yanakuja, ikamfundisha Nuhu namna ya kujikinga. Hii neema inaweza ikakupa hekima ya kufanya wakati mabaya yanakuja yasikupate wewe kwa jina la Yesu. Biblia inasema mwenye hekima huyaona mabaya tokea mbali, akafanyeje? Akajificha. Hii neema inaweza ikakupa hekima ya kujificha wakati wengine wanaangamia. Neema ikampa Nuhu akili. Hii neema iliyokuwa na mabaya haikuwa tu inafanya kazi moja, ilikuwa inafanya pia kazi ya kumpa jamaa wazo ambalo halijawahi kutokea kwenye vizazi vyake na ambalo halitawahi kutokea kwenye vizazi vinavyofuata. Neema iokoayo na mabaya, watu na mabaya ikiingia kwenye maisha yako, haikusaidii wewe tu, inatakiwa ikusaidie na watu wa familia yako. Hii neema ilipoingia nyumbani kwa Nuhu, Biblia inasema Nuhu akaokolewa yeye, akaokolewa na mke wake, akaokolewa na mtoto wake Shem, Yafeti, na Ham, watatu, na wake zao. Angalia hata unapoolewa, angalia hiyo familia my brother. Unapoenda kuoa, angalia, kuwa makini. Kwa sababu kuna familia nyingine utaolewa na unakuwa umeondoka kwenye ukanda wa neema. Mimi naamini kama kuna binti angeolewa na Ham badala ya yule alikuwa ameolewa, huyo binti angeokoka ile siku ya mabaya. Kuwa makini na watu unaoambatana nao, kwa sababu watu unaojizungushia wataamua hatima yako, aidha kwa laana zinazowazunguka au kwa neema inayowazunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ikaingia kwenye familia ya Nuhu. Nuhu akaokoka yeye na mpaka wanyama. Mpaka wanyama wanakuwa salama kwa sababu ya neema aliyobeba mtu mmoja. Ninamuomba Bwana, wewe ni huyo mtu mwenye hiyo neema kwenye hili taifa, ambaye Bwana akitaka kuipiga na mabaya kwa sababu ya neema uliyobeba, Mungu awaokoe kwa jina la Yesu. Haya, mfano wa hii neema ikiwa inatenda kazi, kitabu cha Matendo sura ya 16 mstari kama 30 31. Biblia inasema yule bwana gereza alipokuja akakuta Paulo na Sila watu wenye neema, wameomba, wamesifu, wameomba, wamesifu. Watu wenye neema. Kumbe mimi nikueleze ukweli, mojawapo ya ile prayer Paulo na Sila walikuwa wanafanya sio kwa ajili ya vifungo kufunguka. Wale jamaa walikuwa wanavutwa na roho za watu kiasi kwamba hawaogopi kifo. Wale jamaa, moja ya prayer waliokuwa wanaendelea pale ni prayer ya kuhakikisha roho za watu zinaendelea kuokoka. Na ile prayer inajibiwa tu on the spot. Mtu alipotaka kujiua baada ya kuona kamba zimeachia, wanamwambia usijiue, maana tuna neema ambayo itakuokoa wewe na watu wa nyumbani kwako. Bwana asifiwe sana. Aya, hii neema iliingia nyumbani kwa Kornelio. Ilipoingia ilikuwa na haraka kiasi kwamba haikusubiri hata waseme Yesu nisamehe dhambi zangu, tayari wakajazwa Roho Mtakatifu. Neema. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Aya, hii neema itafanya mambo gani? Jambo la kwanza, itakufanya wewe usife na wanaokufa. Itakufanya wewe usife na wanaokufa. Na kwa nini Mungu anakufundisha hivi? Kwa sababu yanaweza yakatokea matukio ambayo yataondoka na watu wengine, watu wasio na neema. Ila wewe Mungu atakuokoa kwa sababu una neema. Ukipata wazo la kutengeneza safina, hebu angalia neema pia. Aliyepewa wazo, neema ikumletea mbao za kutengeneza safina. Hela alitoa wapi? Mfukoni. Akaenda kununua mbao. Nuhu angekuwa, ndio maana neema inafundisha. Ingekuwa neema imfundishi, Nuhu angekataa. Angesema haiwezekani, haijawahi kutokea mvua. Mimi Nuhu sasa hivi niko na miaka 200. Sijawahi kuona mvua aina hii. Ibrahimu walionitangulia hawajawahi kuniambia. Metusela hajawahi kuniambia. Enoko hajawahi kuniambia. Adamu hajawahi kuniambia kitu cha hivi. Haijawahi kutokea tangu dunia imeumbwa. Hivi Mungu we unaniambia hivi we ni nani? Na wakati dunia wakati inaumbwa haijawahi kutokea mvua ya hivi. Ila neema huwa inawapa watu akili. Inawafundisha. Maelekezo Nuhu aliyopewa, maelekezo mengine ambayo Mungu anakupa yanahitaji neema pia kuyafanyia kazi. Kwa sababu yale maelekezo yote hata wewe tukikupa sasa hivi hayo maelekezo ukatengeneza aina ile ya safina, I tell you hautaweza. Unajua kwa nini hautaweza? Sio kwa sababu hauna maelekezo, hauna ile neema. Kuna ambao pale kuna material hautayapata. Yale material mengine alikuwa anakuja kwa Nuhu kwa sababu tayari ana neema. Kilichokuwa kinayavuta ni neema. Ninakuombea hiyo neema katika jina la Yesu. Aya, jambo lingine, hii neema itakulinda wewe na Watu wanaokuhusu na vitu vinavyokuzunguka. Wewe itakulinda wewe, watu wanaokuhusu na vitu vinavyokuzunguka. Na hii neema ilifanya kazi zaidi ya mara moja. Ilifanya kazi kwa Nuhu, ikafanya kazi kwa Lutu, na sasa hivi inaenda kufanya kazi kwenye maisha yako. Hii neema, jambo lingine, inafanya Mungu asifanye chochote bila kukushirikisha. Watu wenye hii neema ni watu ambao watakuwa wanashirikishwa matukio aidha mazuri au mabaya ambayo Mungu atakuwa anataka kuleta. Tuseme mabaya kwa sababu ni neema inayokoa watu na mabaya. Kwa hiyo Mungu haruhusiwi kuachilia mabaya kama hajawashirikisha kwanza watu wenye neema. Angalia, je, alimshirikisha Nuhu? Ndio, alimshirikisha, akampa maelekezo ya kutengeneza safina. Na Nuhu alipomaliza kutengeneza safina, Mungu akampa maelekezo ya kuingia, akampa na maelekezo ya vitu vya kuingia navyo. Maana yake hii neema huwa inatangulia kabla ya mabaya. Na mwaka huu hii neema imetangulia mbele kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Lakini pia hii neema ilitangulia wakati wa Lutu. Lutu kabla moto haujashushwa, mvua ya moto na mawe haijashuka kule Sodoma na Gomora, Lutu tayari neema ilishatangulia. Hii neema huwa inatangulia kabla mabaya hayajatokea. Wakati mwingine Mungu anaweza kama anakuambia hama, hama umtaa umepanga, hama umtaa, hama umtaa. Wewe ujisikii, wewe kwa sababu umeshazoea na majirani, sasa mimi itakuwaje nikihama niende mahali ambapo kuna majirani wapya sijazoea kujitambulisha. Hama, Mungu anakuambia hama. Wakati mwingine unaweza kuwa unajisikia tu kutoka mahali fulani ukakae mahali fulani, unatoka tu pale, unashangaa tawi la mti limeanguka pa. Hamjawahi kuona shuhuda za hivyo? Hamjawahi kuona mambo ya hivyo? Yanatokea. Yanatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya. Nimesema hii neema inamfanya Mungu asifanye chochote bila kukushirikisha. Ukisoma Mwanzo 18, utaona pale malaika watatu, watu watatu wanamtokea Ibrahimu, ambapo mmoja alikuwa Mungu na malaika wawili. Ibrahimu anawapa sadaka. Baada ya kuwapa sadaka, Mungu anaachilia ahadi pale. Akimaliza, Mungu wakati wa kuondoka unafika, Mungu anasema siwezi nikaondoka bila kumshirikisha Ibrahimu jambo fulani. Anamwambia Ibrahimu, nataka nikaiangamize Sodoma na Gomora. Ibrahimu anaanza kubajeni na Mungu. Hii neema ndio inafanya watu waweze kukaa kwenye meza moja na Mungu wa bajeni. Mungu, Tanzania inakuaje? Mungu inakuaje kwa habari ya Afrika? Hii neema itakutengenezea nafasi ya kukaa meza moja na Mungu. Itakutengenezea nafasi ya kuzungumza na Mungu. Hii neema ndio aliyokuwa nayo Musa, kiasi kwamba Mungu anasema naongea naye mimi Musa mdomo kwa mdomo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Aya, jambo lingine kuhusu neema, naomba niende kwa haraka haraka. Aya, neema nyingine, neema nyingine, neema nyingine. Neema nyingine, neema inayosaidia watu wakati wa mahitaji. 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 Kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 16 ambao tulianza nao. Waebrania sura ya 4 mstari wa 16 anasema basi na tukikaribie kiti cha neema. Maana yake kiti cha neema kiko mbali, tunahitaji kukikaribia. Na pale anasema basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Moja kati ya vitu unahitaji wakati unakaribia kiti cha neema ni ujasiri. Unahitaji ujasiri. Ujasiri ni moja ya ufunguo wa mtu ambaye atatembea katika neema. Watu wenye neema ni watu majasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wenye neema ni watu majasiri. Ni watu majasiri. Wewe unatengenezaje, unatoaje hela zako zote unatengeneza safina? Unatoaje hela zako zote unanunua mbao? Hujaona mvua, hujaona hata mawingu. Kuna aina fulani ya ujasiri utaupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikakueleza jambo moja, kadri unavyozidi kukaribia kiti cha neema, kuna aina fulani ya neema inaongezeka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii neema inaitwa ni neema ya kusaidia wakati wa nini? Wa mahitaji. Maana yake kwenye kila wakati, kwenye kila majira, kwenye kila kipindi kuna aina fulani ya neema unatakiwa kutembea nayo. Achana tu na wakati wa mahitaji. Kwenye kila majira yanahitaji neema yake au aina fulani ya neema. Mtu mwenye neema ambayo inamsaidia wakati wa mahitaji ni mtu ambaye haruhusiwi kuishiwa. Haruhusiwi kuishiwa. Narudia tena, haruhusiwi kuishiwa. Narudia tena kwa mara ya mwisho, haruhusiwi kuishiwa. Kila uhitaji unapoinuka, Mungu anautosheleza ule uhitaji. Hii neema, mwangalie Yesu alipokuwa na mikate mitano na samaki wawili, ni uhitaji.
Alikuwa na uhitaji wa mikate mingi ya kulisha watu, lakini kwa sababu tayari amejaa neema, neema haikuruhusu watu waondoke na njaa. Neema haikuruhusu watu wale bila kushiba. Neema ilileta utoshelevu. Watu wanaume 5,000 tu wakala kutoka kwenye mikate mitano. Achana na wanawake waliokuwepo, achana na watoto. Na possibility ya wanawake na watoto kuwa wengi ni kubwa kwenye mkusanyiko kama ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Utaona upungufu hauruhusiwi kutokea kwenye, yani ukitokea kuna neema inainuka kukutetea. Kuna mahitaji mengine hayamalizwi na fedha. Nisikilize kwa makini. Kuna mahitaji mengine hayamalizwi na mkopo, hayamalizwi na kwenda kukopa. Kuna mahitaji yanamalizwa na neema. Neema inayosaidia watu wakati wa mahitaji. Unaweza ukakopa mkopo ukaenda ukalipa ndo kazaa tena jaribu lingine. Unaweza ukatumia fedha kwenda kusolve kitu ambacho kilikuwa kinahitaji neema, fedha yako ikapotelea huko huko. Wewe na fedha mkapotelea huko huko. Unahitaji neema kwanza kabla ya hela kwanza. Unahitaji neema kwanza kabla ya kupata msaada wa mtu kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakikaribia kiti cha neema ili nipokee neema ya kunisaidia wakati wa mahitaji katika jina la Yesu. Hii neema inadili na kila uhitaji, changamoto na vipindi vigumu vinavyotokea kwenye maisha yako. Hii neema huwa inajishughulisha au inashughulikia uhitaji, changamoto na vipindi vigumu vilivyo kwenye maisha yako. Hii neema ndio haikuruhusu Paulo afe mpaka afike mahali pa kusema, mwendo nimeumaliza, vita vizuri nimevipiga na imani nimeilinda. Hii neema ilikuwa inafanya jahazi ipasuke, lakini sio Paulo apasuke. Ilikuwa inafanya jahazi ikatike, watupe na mashehena ya kila kitu kwenye maji, lakini sio Paulo afe. Wakiwa kule walifunga mpaka siku 14. Yaani haijalishi njaa ilikuwa inakuja kiasi gani. Paulo aliwahi kupigwa na mawe, watu wakajihakikishia amekufa. Lakini neema hii inayodili na vipindi vigumu ilikuwa hairuhusu Paulo afe. Hii neema ilimwachilia Paulo akawa muuaji kwa kipindi fulani, lakini baadaye Wagalatia sura ya 1 mstari wa 15, Paulo anasema neema ya Mungu ilinitenga tangu tumboni mwa mama yangu. Neema ilimruhusu aendeende, lakini muda ulipofika ilimrudisha kwenye kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja pia kati ya kitu unatakiwa kuomba ni kuhakikisha unawaombea watoto wako. Waombee tangu wakiwa tumboni. Hizo aina za neema watembee nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Waombee. Yaani hakikisha, mimi nijifunza kitu kimoja kwa Ana. Kabla hujapata mtoto tumboni, hakikisha umempata kwanza madhabahuni. Ana alimpata mtoto madhabahuni kwanza, kabla, na alipata uhakika wa mtoto madhabahuni kwanza kabla hajaenda hospitali, wakampima wakamwambia una mtoto. Ukimpata mtoto wa madhabahuni akipotea, ni swala la kurudi hapa na kumwambia Mungu, huyu mtoto nilikuja hapa nikakuomba, ulimleta wewe. Sasa hivi Mungu, huyu mtoto amerudi kwenye ulevi. Haiwezekani. Ametokea hapa madhabahuni. Unamdai kwa Mungu. Hawezi akapotea. Hawezi akapotea. Hawezi akapotea. Bwana asifiwe. Haya, kitu kingine, aina nyingine ya neema. Nataka nimalize saa 8 kamili, sasa hivi saa 7:55. Alafu tutaendelea Jumapili ijayo. Aina nyingine ya neema ni neema ya Mungu itajirishayo. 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 Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Uruhusiwi kuwa maskini. Nasema tena, uruhusiwi kuwa maskini. Nafuta jina lako kwenye umaskini kwa neema inayotajirisha watu katika jina la Yesu. Aya. Some pale Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Kila mtu fungua Biblia sasa uone, ili tufukuze umaskini kabisa. Siku nikija kuuliza umaskini umeutoa wapi, na wakati tuliona wote neema ya utajiri kabisa. Mwaka huu hauruhusiwi kumaliza ukiwa na umaskini. Aya, Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9 anasema, maana mmejua. Nilikwambia moja kati ya kitu kinaongeza au kinaleta neema kwenye maisha ya mtu ni kufanyeje? Jua. Kwa hiyo anasema hivi, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu. Yesu alikuwa maskini kwa ajili ya nani? Kwa ajili yake. Alikuwa maskini kwa ajili yake. Kwa ajili, alikuwa maskini kwa sababu uchumi ulikuwa ni mbaya. Alikuwa maskini kwa sababu wakati ule hakuwa na fedha, kwa sababu hakuwa na kazi, kwa sababu hakuwa na biashara. Maana yake haijalishi hali iliyokuwepo, Yesu umaskini aliuamua yeye mwenyewe.
Maana na wewe ufike mahali uamue kuwa tajiri. Uamue kwanza. Amua. Hebu imagine mtu ana neema ya kuwa tajiri, kwa sababu kuna watu hapa mnataka kufanya kama Yesu alivyofanya. Mna neema ya utajiri tayari, lakini mmeamua kuwa maskini. Sasa wewe unafanya kwa ajili ya nani? Yesu alifanya kwa ajili yako. Na Yesu alishaondoka, wewe unafanya kwa ajili ya nani? Au kwa ajili ya Yesu? Haya, tusome. Tusome. Anasema hivi, kwa ajili yenu, ingawa na kwamba alijifanya kuwa maskini, bado alikuwa tajiri. Kwa sababu wewe unawezaje kulisha watu 5,000 kama wewe sio tajiri? Unawezaje kuhakikisha unawatunza wanaume 12 na wake zao waliokuwa wameoa na watoto wao kama wewe ni maskini? Unawezaje? Unawezaje kushawishi mtu aache kazi yake ya kutoza kodi, ushuru, akufuate wewe na wakati wewe ni maskini? Unawezaje? Lazima uhakikishe una kitu. Una kitu. Aya, anasema hivi, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri. Sema mpate kuwa matajiri. Sema mpate kuwa matajiri. Sema tena, nipate kuwa tajiri. Nipate kuwa tajiri. Anasema mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Maana yake moja kati ya kazi iliyomleta Yesu duniani, moja ya neema alizokuwa amekuja nazo zilikuwa zimejaa ndani yake, ni hii neema inayotajirisha watu. Hii neema ukiipokea, jambo la kwanza, hata namna yako ya kuwaza inabadilika. Namna yako ya kutenda kazi inabadilika. Kibali chako mbele za watu kinabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii neema ikiingia kwako inaanza kutofautisha wewe na ndugu zako. Na hii neema inaanza kufanya kazi wakati gani kwenye maisha ya mtu? Pale tu ambapo mtu akubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hii neema inaruhusiwa kuanza kutenda kazi kwenye maisha yake. Lakini pia inaruhusiwa kutenda kazi wakati gani? Pale ambapo mtu ataijua, atakaa chini, ataamua kuijua hii neema. Kwa sababu hii neema ndio ilifanya. Ngoja tuende kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 12 na 13. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 12 na 13. Utaona pale Biblia inasema Yesu amestahili, jambo la kwanza, amestahili kupewa utukufu. Kupokea, amestahili kufanyeje? Kupokea utukufu na nini? Uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima. Baba alikuwa anaelezea hapa kwenye hayo mambo yote saba Yesu aliyopokea, hakuna hata limoja ambalo ni rafiki yake na umaskini. Alipo. Nguvu sio rafiki wa maskini. Narudia tena, nguvu sio rafiki wa maskini. Ndio maana Mungu anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata nini? Utajiri. Utajiri ni kitu ambacho kinahitaji nguvu. Na waliokuwepo wanakumbuka tulijifunza aina tatu za nguvu. Tukasema nguvu ya kwanza ni nguvu ya kiroho ambayo itakusaidia uweze, hiyo nguvu ya kiroho itakulinda wewe na mafanikio utakayokuwa nayo. Lakini pia nguvu ya kiroho itakusaidia uwe na nguvu juu ya Bwana anaitwa mali. Maana yake itakusaidia usitoke kwenye njia ya Mungu. Uwe na umefanikiwa lakini pia usitoke kwenye njia ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aya. Kitu kingine alisema pale ni nini? Utukufu. Ukiwa na utukufu wa Mungu, you are not allowed to be poor. Na ndio maana moja kati ya kitu shetani anafanya ni kukufanya uendelee kuwa mtenda dhambi, ili hiyo neema iondoke, kwa sababu Biblia inasema wametenda dhambi na wakapungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Maana yake shetani atakufanya uendelee kuwa mtenda dhambi ili ukose utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ukiwa juu yako, Isaya 60 mstari wa kwanza, inuka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Ukiendelea mistari inayofuata, asema mataifa watakuletea utajiri wake wao, wafalme watakufuata, malango yako yatakuwa wazi daima, watu watatoka mbali mchana na usiku watakuwa wanaleta vitu kwako. You are not allowed to be poor if you carry the glory of God. Wewe sio Ikabod. Ikabod alikuwa ni mtu ambaye utukufu wa Bwana ulikuwa umemwacha, haupo kwake. Wewe ni mtu uliyebeba utukufu wa Mungu. Popote unapoingia Mungu anatakiwa kuonekana. Watu waliokuwa wenye hii akili akina Petro na wenzake walikuwa wanajua sisi ni watu ambao tumeubeba utukufu wa Mungu. Vivuli vyetu vimebeba utukufu wa Mungu. Ndio maana walikuwa wakipita wanajielekeza kabisa wagonjwa walipo ili vivuli viwaguse wapone. They are carriers of the presence of God, of the glory of God. Na kuombea ubebe utukufu wa Bwana kwa jina la Yesu. Utukufu wa Bwana ukujie katika jina la Yesu. Aya, kitu kingine pale Yesu alipokea hekima. Ukiwa na hekima hauruhusiwi kuwa maskini. Ukiwa na hekima hauruhusiwi kuwa maskini. Suleiman alikuwa na hekima, alikuwa tajiri maskini. Hatuhitaji kujadili, hakuna mjadala hapa. Alikuwa tajiri. Mungu ana hekima. Bila sema kwa hekima amefanyaje? Amezifanya Kwa hekima amezifanya mbingu na nchi. Kwa hekima. Haya, Mungu ni tajiri ni maskini? Mungu ana hekima, ni tajiri. Ukishakuwa na hekima huruhusiwi kuwa maskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima moja ya kitu itafanya itawavuta watu wakufuate, kama ambavyo yule malkia wa Sheba alitoka mbali na vitu akaja akavileta kwa Suleiman. Kwa sababu hekima itakupa ule upako wa masuluhisho, ule akili ya kutatua mambo. Utakuwa unatatua mambo, unafumbua mambo. Hekima itakuwa inakueleza ni nini cha kufanya, wapi na ufanye na nani, kwa muda gani. Hekima itakusaidia yote. Hekima ilisaidia watu kwenye corona wakagundua kuna barakoa za kushona za kushona zile na cherehani za kawaida. Hekima. Biblia inasema yapasa kutumia hekima na kufanikiwa. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 10. Yapasa kutumia hekima na kufanikiwa. Huruhusiwi kuwa maskini. Ukianza kuwa na hekima umeanza kufanikiwa. Jambo lingine lililoko pale, Mungu anasema na nini? Na uweza. Ukiwa na uweza huruhusiwi kuwa maskini. Huruhusiwi kuwa maskini. Jambo lingine Mungu anasema pale ni nini? Heshima. Ukiwa maskini ndo unakuwa hauna heshima. Watu hata kuheshimu, hata kwenye kikao cha familia utashuhudia jinsi ambavyo mdogo wako anakuaibisha kwenye kikao cha familia. Kaka, katuletee kreti la soda. Na kaka unainuka, mangapi? Baba anasema unakwenda unajiongeza. Kwa sababu akili pekee uliyobakia nayo ni hiyo ya kujiongeza. Unajiongeza ukaletea wengine kreti la soda. Heshima, mtu yeyote akisha, Mungu akikupa heshima, Mungu akikupa heshima inatokea Isaya 43 mstari wa 4. Mungu akikuheshimu anakupa nini? Watu. Huwezi ukawa na watu, mtu mwenye watu, bila sema utukufu wa mfalme ni wingi wa watu alionao. Uruhusiwi na Mungu hatakupa watu ovyo ovyo. Ni nani ambaye Mungu alimpa watu ovyo ovyo? Yesu alipewa watu ambao walikuwa ovyo wao ulikuwa ni kwa sababu wana pepo. Ila kabla Mungu hajampa Yesu watu wenye pepo, alimpa kwanza uwezo wa kutoa pepo. Walivyokuja akatoa pepo, alafu akaanza kumhudumia kwa mali zao. Luka sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mungu hawezi akakupa watu ovyo ovyo, atakupa akina Yusufu Arimathaya. Baba, Mungu akupe watu kwa jina la Yesu. Na wewe pia Mungu akupe watu kwa jina la Yesu. Aya, jambo la mwisho pale alisema nini? Baraka. Baraka ya Bwana utajirisha. Mithali 10 mstari wa 6, baraka inamkalia mwenye haki kichwani. Na ikishakaa kichwani umaskini lazima uondoke. Ikikaa kichwani maana yake hata namna yako ya kufikiria na kutenda na kuamua inabadilika. Mithali 10 mstari wa 22 ndio inasema baraka ya Bwana ufanyeje? Utajirisha. Uruhusiwi kuwa maskini. Alafu sasa Mungu akaona aongezee na kitu kingine ambacho Yesu alipewa ni nini? Utajiri. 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 Pale kwenye uweza, baba akiwa anafundisha siku moja akasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 13, Biblia inasema usitutie majaribuni bali utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na nini? Na utukufu. Hivi vitu huwa vinaenda pamoja. Ufalme, nguvu na utukufu. Ukishaanza kuwa na uwezo na nguvu na ufalme, ukishaanza kuwa na uwezo na nguvu na utukufu, ufalme unakuja. Maana yake ufalme ukija, wewe ni mfalme tayari. Wewe unakuwa kuhani wa kifalme, mtu wa miliki wa Mungu, taifa takatifu, watu ambao ni uzao mteule. Unajua uzao mteule, Mungu alikuchagua kabla hujazaliwa usiwe maskini. Uzao mteule. Haya, naomba nimalizie. Nilisema namalizia saa 8 kamili. Namalizia sasa. Kairos moment. Tunaongelea Kairos. Kairos time. Haya. Bwana asifiwe sana. Okay. Okay. Naomba niishie hapa. Naomba niishie hapa. Jumapili ijayo tutamalizia aina nyingine za neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah.
Ambao watauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Hakuna ugonjwa utakuwa, hakuna ajali itakuwa. Natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, wakati tukiwa kwenye hili wingu, natamka miujiza ya kiuchumi kwa jina la Yesu. Baraka ikutafute na ikupate, baraka ikutafute na ikupate. Utaishi kuyaona haya mambo ninayoyatamka, utaishi kuyaona. Kapaya lagada yakamalabasanda rakamana masaka yakataya Yale maneno ya utasa na yafuta kwa jina la Yesu. Yale maneno ya utasa na yafuta kwa jina la Yesu. Uchumi wako unaachia, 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 unaachia. Hiyo ndoa inakubali, hiyo kazi inakubali, hiyo biashara inakubali. Kebalata ashakaka lakata parada sana manana. Na ishi utukufu wa Bwana hapa, ipo nguvu ya Bwana hapa. Yakana mayada lakabarada zanda rababa yakatalababa. Nafungua mlango mbele yako, upite, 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 uende ukuu ulioko mbele yako, uiendee hatima yako. Nafungua mlango ulioko mbele yako, uendee biashara ya kimataifa, uiendee huduma ya kimataifa, uiendee ndoa yenye amani, uiendee ndoa yenye upendo. Emanata shandarada yakananaya zakaparia ladabarababa rakatala mama. Na waona malaika wa Bwana wanakufanikisha kwenye njia unayoiendea. Na waona malaika wa Bwana wanakuondolea upinzani. Atakayeinuka juu yako, Bwana ainuke juu yake. Atakayeshindana na wewe, Bwana ashindane naye. Atakaye kusemea mabaya, hayo mabaya nayafuta na yazima kwa mamlaka ya jina Yesu. Rakatayada yakalababa shanda mama. Usio mwaka wa kuwaza sana kuhusu ada, usio mwaka wa kuwaza sana kuhusu kodi ya nyumba. Hayo ni mambo madogo. Bwana anakufanyia, Bwana anakufanyia, Bwana anakufanyia, Bwana anakufanyia. Pokea, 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 pokea cheo kipya kwa jina la Yesu. Na kukabidhi ufunguo wa gari mwaka huu katika jina la Yesu. Na kukabidhi kiwanja, nenda ukajenge. Mungu amesema ikiwa utakapojenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, ukalione ili kitimia kwako, ukawe na nyumba nzuri mwaka huu na ukakae ndani yake katika jina la Yesu. Makana rabababasaka yanda rabasanda la mama kaya rabababasanda. Hebu mshangilie tena Bwana Yesu tena. Ongeza makelele, malaika wako hapa. Malaika wa Bwana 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 wako hapa. Lolote utakaloligusa, sio wewe peke yako, utaligusa pamoja na Bwana. Chochote utakachokiendea hauruhusiwi kukikosa, utakipata kwa jina Yesu. Lolote utakalojaribu halitagoma, litaenda, litaenda, litaenda. Kuna mtu uko hapa hauna una uoga ndani yako, hauna imani, lakini nakuhakikishia Bwana atafanya, Bwana atafanya, Bwana ameapa atafanya kwa ajili ya uaminifu wake, kwa ajili ya jina lake. Atafanya, atafanya, atafanya. Yesu atafanya. Aliyemwambia Yesu atamfufua, alimfufua. Bwana anafanya na kwako katika jina la Yesu.
Andala gadabaya. Yakana na makele. Ilabayana na na na. Kwa dakika hizi chache, Biblia inasema Yohana akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake. Nataka mwambie Bwana, muda wangu wa kukaa jangwani umeisha. Muda wangu wa kuishi kwenye nyumba ya kupanga umeisha. Muda wangu wa kuishi kwenye kiwango fulani cha mshahara umeisha. Bwana Yesu, ni mwaka ambao natakiwa nitokee, watu waione huduma yangu, nitokee, watu waone nilivyovibeba, nitokee kwenye kazi, nitokee. Muda wa kwenda kukaa eneo moja umeisha. Kama kuna mtu alitakiwa nikumbuke nitoke hapa, huyo mtu namlazimisha litokee tukio litakalomkumbusha taarifa zangu kwa mamlaka ya jina Yesu. Hebu jitamkia hayo mambo kwa dakika chache. Jitamkia kwamba huu ni mwaka wangu, huu ni mwaka wangu. 2024 haujaja kwa ajili ya yoyote, umekuja kwa ajili yangu, ili kuniinua, ili kunibariki, ili kunipa amani, ili kunipa furaha na kuombea kwa jina la Yesu. Bwana akuingize mwaka huu katika nchi ya maziwa na asali, akuingize katika kazi, katika kiwango kipya kwa mamlaka ya jina Yesu. Bwana akupandishe cheo mwaka huu.
Umekaa hapo kwa muda wa kutosha, hata kama ni mwezi, natamka upandishwe. Kumbukumbu la Torati sura ya 1 mstari wa 6, Mungu anawaambia mmezunguka mlima huu vya kutosha. Mwanangu, umefanya vya kutosha. Mtumishi wa Mungu ulioko hapo umefanya vya kutosha, umepambana vya kutosha. Bwana anakuhamisha, Bwana anakuhamisha, Bwana anakuhamisha, Bwana anakuhamisha, Bwana anakuhamisha, Bwana anakuhamisha. Unaingia kwenye msimu mpya, kwenye msimu mpya wa uchumi, unaingia kwenye msimu mpya, kwenye msimu mpya wa huduma, unaingia kwenye msimu mpya ambao hujawahi kuingia, ambao hujawahi kuingia, msimu wenye watu wa hatima, msimu ambao watu watatoa kwa ajili yako, msimu ambao watakuwepo watu kama akina Yonathan watakaopigana kwa ajili yako, watakaosema mema kwa ajili yako, msimu ambao Nyakati wa kwanza 12:22 inasema wakamjia Daudi siku kwa siku watu wa kumsaidia, hata wakawa jeshi kubwa. Na waita watu wa kukusaidia, na muita mwenye kibali cha kukuingiza kwenye hiyo ofisi, na muita kwenye madhabahu ya Bwana, na muita mwenye mtaji unaotakiwa kuwa nao, na muita kwenye madhabahu ya Bwana. Njoo kwa jina la Yesu, lete hiyo fedha, lete huo ufunguo, lete hiyo hati ya kiwanja, lete, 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 lete kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Huu ni mwaka wako wa kutawala katika jina la Yesu. Ni mwaka wako wa kuinuka katika jina la Yesu. Tunayojifunza hautayasikia tu, na amuru kayaone kwa jina la Yesu. Mshangilie tena Bwana Yesu. Akala. Shana malagadabaya. Ah. Karadabaya ndaramama. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Katika jina la Yesu.